Zanzibar. Wizara ya Afya imesema matumizi ya dawa yasiyo sahihi kwa mama wajawazito yanasababisha kuongezeka kwa maradhi ya moyo kwa watoto wanaozaliwa. Mwandishi wetu Zuhura Mgeni na taarifa ifuatayo.
Daktari mkuu wa huduma za watoto hospitali ya Mnazi Mmoja, Dr. Omar Mohamed, akizungumza katika uchunguzi wa maradhi ya moyo kwa watoto, amesema kuna baadhi ya mama wajawazito wanatumia dawa za kienyeji bila kufuata ushauri wa daktari, hali inayosababisha kupatikana kwa maradhi.
Ningependa au ningeshauri sana sana watu wache au tupunguze sana sana kutumia madawa kienyeji, hususan madawa ya mitishamba, lakini hata madawa ya hospitali pale mama anapokuwa mjamzito, na zaidi kwenye mimba ya mwanzo, miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito wake.
Waziri wa Afya Mheshimiwa Mahamudu Thabit Kombo amesema kutokana na ongezeko la maradhi hayo, serikali itaendelea kuleta madaktari bingwa ili kusaidia kumalizika kwa tatizo hilo.
Gharama zote itakuwa kama takriban dola 600,000 mpaka 700,000. Kama dola 700,000 wameniambia wenyewe kwamba safari watatumia dola 700,000 kwa Zanzibar, dola 700,000. Dola 700,000 ni bilioni 1.5, bilioni 1.5 ya kwetu sisi. Kwa hiyo ni asilimia fulani ya budget pia. Bilioni 1.5 safari hiyo watatumia kwa Zanzibar. Na hizo ni mbali na gharama zao, wao wanakuja na maflight, wanakaa hotelini hapa, kukaa hiyo mbali kwa ajili ya Zanzibar na watoto wa Zanzibar na wananchi wa Zanzibar.
Daktari kutoka Israel Alona Richa amesema jumla ya watoto 180 wanatarajiwa kufanyiwa uchunguzi na watobainika kuwa na maradhi ya moyo watapelekwa Israeli kwa ajili ya upasuaji. Baadhi waliofanyiwa uchunguzi wameishauri Wizara ya Afya kwa jitihada zao za kuleta madaktari, kwani wamekuwa wakitumia fedha nyingi katika kutafuta matibabu nje ya Zanzibar.
Napa ushauri wenzangu wote waliokuwa watoto wao na matatizo ya moyo ambao tayari washajua, ambao hawajui, pengine mtoto anamuona na matatizo tu ya kukohoa, kwa sababu na mimi wangu nilikuwa nahisi anakohoa tu, anakohoa tu, sijui tatizo kitu gani. Kwa hiyo time nyingine unaweza kuhisi mtoto anakohoa ukasema kifua, pumu, kumbe ana tatizo la moyo. Kwa hiyo na wao walete watoto hospitali ili kupata vipimo.
Nikiripoti Zuhura Mgeni wa ZBC.